Fursa hii kukuhimizeni wauguzi nyote kuipa umuhimu na mazingatio kauli mbiu ya maadhimisho haya. Nawataka mtekeleze majukumu yenu ya kuwahudumia wagonjwa wetu vizuri kwa kuwapa msaada unaohitajika na kuhakikisha wanapata huduma bora katika hospitali zetu zote na vituo vya afya mijini na vijijini. Ndugu wauguzi na wageni waalikwa, natumia fursa hii kuwakumbusha wauguzi na watumishi wote wa sekta ya afya kuendelea kusaidia serikali katika kuhakikisha inatekeleza malengo yake ya kuwapatia huduma bora za afya wananchi wa Zanzibar bila ya ubaguzi. Hatua hiyo ni utekelezaji wa shabaha ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64 katika huduma za afya na mipango mikuu ya sekta ya afya hapa Zanzibar. Nyote ni mashahidi kwa jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha huduma ya afya nchini zinaimarishwa ili ziweze kuwa bora zaidi. Serikali imefanya jitihada kubwa katika kuongeza bajeti ya sekta ya afya, kujenga miundombinu ya afya ikiwemo ujenzi wa hospitali za wilaya na mkoa pamoja na kuzifanyia matengenezo makubwa hospitali zetu na vituo vya afya Unguja na Pemba. Vile vile tunaendelea na juhudi katika ununuzi wa vifaa vya kisasa vya uchunguzi na vifaa vya tiba. Sambamba na hatua hiyo, serikali imeongeza nafasi za ajira kwa madaktari na wauguzi, madaktari, wauguzi na watumishi wengine wa sekta ya afya na kuendeleza mpango wa mafunzo ili kuwajengea uwezo watumishi wa sekta ya afya kwa lengo la kuongeza ufanisi. Ndugu wauguzi na wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa hivi sasa kumekuwa na maendeleo makubwa katika kada ya uuguzi. Fani hii hivi sasa imekuwa kutoka cheti, stashahada, shahada, shahada ya uzamili mpaka shahada ya uzamivu na hata kuwa na maprofesa wengi wa uuguzi na ukunga. Hivyo ni mategemeo yetu kuwa huduma zitatolewa kwa weledi zaidi. Napenda kuwasihi wauguzi wote kwa ujumla kuwa na moyo wa huruma, kutumia lugha nzuri na kufuata maadili ya taaluma yenu wakati wote mnapotoa huduma kwa wagonjwa. Ndugu wauguzi na wageni waalikwa, wale wauguzi waliochagua taaluma hii na kuendelea kuipenda kwa moyo wao wote na ambao wanafanya kazi vizuri kwa uadilifu na kujituma usiku na mchana bila ya kuchoka ya kuwahudumia wagonjwa, tunawaambia hongereni na endeleeni na kuwa na moyo huo. Ili kufanikisha utoaji wa huduma bora, ushirikiano na kada nyingine ni muhimu na ni lazima, wakiwemo madaktari, wafamasia, wahudumu na kadhalika. Hivyo muhakikishe mnaimarisha ushirikiano na kada hizo ili wananchi wetu wapate huduma zilizo bora na zinazotakiwa. Ndugu wauguzi na wageni waalikwa, kutokana na risala yenu nimesikia changamoto mbalimbali zinazowakabili wauguzi katika kazi zenu. Suala la uhaba wa wauguzi katika ngazi mbalimbali, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanza kuajiri wauguzi na tutaendelea kufanya hivyo katika mwaka ujao wa fedha. Hapa napenda tu nisisitize kwamba katika kada tulizozipa kipaumbele za ajira ni hizi mbili, afya na elimu. Kwa hivyo mwaka huu tumeajiri, tumetoa nafasi za ajira nyingi kwa kada za afya, lakini tunatambua kwamba bado wako wengi ambao hawajapata ajira, na kutoweni mashaka katika bajeti ijayo kuna ajira nyingi za kada.